Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hapo nyumbani sema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni neema, ikikutoka ndipo utakapojuta. Yuko mwanamke mmoja wa Kimarekani aliuona umuhimu wa mume baada ya kuachana na mumewe. Mara nyingi mtu neema haioni mpaka pale inapomtoka. Mume gani? Ukiniacha leo naolewa kesho. Subutu, kaa na mumeo babu. Hii ni dunia, huwezi ukapata raha moja kwa moja duniani. Sio, hakuna raha. Ukikaa duniani ni kama umetia mkono wako kwenye kapu la nge au nyoka, utatoka salama? Ukiwa duniani kama unavuka mto, hutoingiwa na maji wewe. Ndio dunia. Raha ni peponi tu, arrahat fil janna, khalas. Hapa usingizi tunaopata, mtu unaopata usingizi kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuchoka. Umefanya kazi umechoka, ndio unalala. Peponi hakuna kulala, kwa sababu hakuna kufanya kazi, hakuna kuchoka. Kwa hiyo usitaki hapa upate mambo hapa kama utakaowapata peponi. Pata tabu hapa ukapate raha peponi. Kwa hiyo neema mlizokuwa nazo nyinyi ambao mna waume, basi ziangalieni kwa kina sana, kwa sababu huyu aliyekuoa ni binadamu, si malaika. Apatia na kukosea. Hakuna mtu aliyenyoka moja kwa moja mia mia, hakuna. Mungu hakuumba mtu wa hivyo. Hata mitume pia nao walikuwa wanakosea. Kwa hiyo sitaki mume wako amenyoka hapa tuwe kila siku, yani amenyoka hapa. Mwanamume hawezi kupata kwa mke wake kila anachokipenda, wala mwanamke hawezi kupata kwa mke wake kila anachokipenda. Yani kila mmoja ana mapungufu yake. Alkamalu lillah. Kwa hiyo sana angalia mazuri ya mumeo, usiangalie mabaya ya mumeo. Mema na mabaya hayawi sawa sawa. Ndio maana Allah ukifanya jema moja akuandikia mema 10, ukifanya baya moja akuandikia lile lile baya moja. Innal hasanat yudhhibna sayiat. Na katika kaida ya dunia hii ni kwamba mtu anayependwa na watu ni yule ambaye anaangalia mazuri ya watu zaidi. Mtu anayechukiwa na watu ni yule anayeangalia mabaya ya watu, anakuwa kama vile nzi. Nzi anatoa sehemu inaonuka yenye uchafu. Kwa hiyo wanaume kweli sio, kwa sababu elimu ya ndoa hatukufundishwa, wenzetu mmepewa elimu ya ndoa. Sasa ili muishi na sisi, hebu fuateni haya nitakayowaambia, huenda biidhnillah maisha akaenda huku. Tunafanya mchakato tuwafanye wanaume wawe na wakulifanya hili, si wanaume wenyewe, ni nyinyi. Jambo la kwanza, unapofunga ndoa, unapoolewa, kwanza kabisa ndoa ishafungwa pale, sema maneno haya, unajiambia mwenyewe, unajishika sikio, unajiambia wajibi, wajibi, wajibu wangu, wajibu wangu, kabla sijadai haki yangu. Fanya wajibu wako kwanza kabla hujadai haki yako. Fanya kazi ndio udai mshahara, sio ataka mshahara kabla hujafanya kazi. Jamani, naeleweka? Mnanielewa jamani? Kina mama mnanielewa eh? Unapofungishwa ndoa tayari umeolewa, ikishafungwa ndoa sema wajibi, wajibi, wajibu wangu, wajibu. Wewe usiangalie mume afanya hivi afanya hivi. Kila mmoja ana lake pale, enda ulizwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya wajibu wako. Ni kama vile umeingia kazini, usimwangalie mwenzako anafanya uzembe na wewe na mimi namuiga yule, utakuja kulia. Fanya wajibu wako. Mume wangu anatakiwa, natakiwa nimfanyie nini? Mfanyie. Natakiwa nimfanyie nini? Mfanyie. Jambo la kwanza hilo, wajibu wangu, wajibu wangu. Kabla sijadai haki yangu, nifanye wajibu wangu kwanza. Addi ma alaik wala alaik, fanya wajibu wako wala hutopata matatizo. Fanya wajibu wako kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili, miongoni mwa wajibu wako ni ataa, mtii mumeo. Hivi sasa kuna kitu Waarabu wanasema asaitara. Asaitara ni kule mtu kutaka kuhodhi madaraka, kutaka yani kushika sehemu awe yeye. Na wanawake wengi sasa hivi Sijui ni kwa sababu gani, sijui ni uchache wa elimu au ni uchache wa imani, wanawake wengi wanataka kuwatawala wanaume. Mtanisame, hasa wale wasomi wale wa sekula. Haki, haki sawa alivyoweka Mungu haki, amekosea Mungu si mwadilifu. Binadamu mwenzako ndo hajakuelekeza hivi ninavyokuambia mimi ndio haki, sio alivyokuambia Allah. Haki sawa. Mtii mumeo. Allah ameweka twaa, si twaa ya utumwa, ni twaa ya nidhamu, utaratibu wa maisha uende. Maana hata ye Allah angekuwa na washirika hii dunia isingekwenda. Mama Samia wangekuwa wawili hapa, marais wawili, tusingeweza kukaa hapa tukafanya mihadhara, ingekuwa ni mabunduki na mabomu, watu huyu ataka hivi, ataka hivi. Headmaster wangekuwa ni wawili hapo chuoni, hapo shuleni, ingekuwa balaa. Lakini kuna headmaster na second, kuna mudir na naibul mudir. Na nyumbani ni hivyo hivyo, kuna mama, kuna baba. Baba ndio namba moja, ndio kiongozi. Kiongozi anatakiwa atiiwe. Mtii mumeo, na ukimtii mume wako atakupenda mume wako, kwa sababu ni jambo linagusa moyo. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa zimpende yule anayezifanyia mambo mazuri na zimchukie yule ambaye anazifanyia mambo mabaya. Haiwezekani mtu afanyiwe mambo mazuri alafu asema mimi sipendi mambo mazuri, huyo itakuwa ni mwehu. Mtu afanyiwe mambo mazuri sasa mimi sipendi mambo mazuri, huyo ni mwehu tahira. Lakini mtu aliyekamilika akili yuko tamam kabisa, akifanyiwa jambo zuri atashukuru na atafurahi. Tutoe mfano mfupi hapo kwako nyumbani. Kuna watoto wawili, mmoja hakutii, mmoja hakutii. Utampenda nani? Utampenda nani? Hata makazini wale watiifu ndio wanaopata zawadi, wafanya kazi bora. Na hata kwa Mungu nako, waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, ambaye hana toa, waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Toa ni kitu muhimu sana nyumbani, mtii mume wako, na hii toa ndio kitu ambacho kitawaingiza wanawake peponi. Lakini wanawake wa leo, mwanangu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndiyo, si wanaume sio, lakini na nyinyi nanyi tuangalie huku na huku. Mtu anaweza akamtii bosi wake kazini huko, lakini asimtii mumewe. Kwa sababu gani? Watu wanaangalia dunia, bal tu'thiruna alhayata dunya, maana kule atapata hela. Lakini hizi radhi za Allah ambazo watu wametoa roho zao wamekwenda kufa, wakatoa roho zao kutaka radhi za Allah, wewe unazipata kwa njia nyepesi tu. Watu hawataki. Kwa hiyo twaa kitu muhimu sana. Twaa hii twaa ndio itakaoleta mambo yote. Kama hakuna twaa, utaitwa na mumeo mara 11. Mwantumu, nakuja. Mume abadilisha majina, mke wangu, ngoja namalizia hapa, mpendwa, sijui hani, sijui mtu. Lakini mtiifu hawezi kufanya hivyo. Mtiifu, mume akisema tunataka mma, maana Mtume asema hata kama uko jikoni, hata kama wapika kitu gani, hata kama kwenye gari, kwa mtu mtiifu, yaani ni kuonyesha ule umuhimu wa twaa ya mume. Na jambo jingine, ili huyu mume ambaye siye, ili angalau upunguze yale makali, kwanza hiyo twaa kuwa nayo, alafu pia muhudumie alkhidma, huduma. Na hapa napo pana matatizo hapa kwenye kuhudumiwa wanaume au wanawake wa kuhudumia wanaume wako wapi? Na watu wako busy na wanawake na wanafanya biashara. Muhammadu Rasulullah amwambia Ali mkwewe ambaye ni nduguye, amwambia wewe shughuli zako zitakuwa ni za nje, kuleta riski hapa, kuleta vitu. Wewe mwanangu, wewe Fatima, kazi zako ni za ndani, mpikie mumeo, Mfulie mumeo, mfanye hivi mumeo. Leo wanaume wanafanya kazi wenyewe kila kitu, wanawake ndio wafanya biashara wakubwa, hawatulii majumbani. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, haipo tena. Hatusemi kwamba mfanye biashara, wenda kaa sijui China huko sijui siku ngapi, dume mumeo akutana na watu. Na sasa hivi watu wanavaa socks, hawavai nguo. Mara amepita hapa ameona mtoto mashallah nini, mke hayupo. Akirudi nyumbani mtu watu amelala, afikiria mke yuko China au amekwenda Zanzibar, sijui Burundi, afanya biashara. Ukija ukimkuta amebadilika mume, waanza kuleta tabu, kumbe umeyataka wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio umelikoroga. Na yote haya mpaka wanawake sasa kutaka sana kufanya biashara, ni kwamba na mimi nataka niwe na changu. Waangalia dunia tu ndio inayotusumbua. Basi niandikie kabisa hii hapa, niandikie kabisa maelekezo yote ya Allah. Watu hawayataki, hawataki mahaba ya Allah. Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak fi ayi surati ma shaa rakabak, kakuumba vizuri, kakupa neema zote, anayoyasema huyataki. Kuna watu wengine ambao wewe ukifikwa na janga hawezi kukusaidia lolote. Maana mwanadamu majanga yakimfika atakwenda kutoza mamangu, mamangu, sijui, mwisho arudi hapa hapa kwa huyo asimtaka. Ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, Mola haondoki hapa. Lakini kwenye mambo mengine Allah, nenda zako, una mpango wewe. Lakini kuna shosti ataka kudanganya huku, ndio kila kitu. Ukisema Baba Kiruwasha una maneno mengi, hapana. Tunaambizana, tunatakiana kheri, tunasikitika mandoa yanavyoharibika. Jamani, mmekusanyika watu wameshikana mpaka udugu unakufa usipotoa mchango kwa ajili ya harusi ya binti. Anaolewa leo, magharama yote, kesho kutwa anaachika. Una madeni, hujalipa madeni, binti yako yuko nyumbani kashaachwa, anaachwa, aletwa tena kashatiwa ujauzito. Utajua wewe na mtoto wako. Huduma kwa wanaume, nikisema kitu huduma, nyinyi mnajua moyo unapenda mambo mazuri. Leo hapa ukiuliza hapa kina mama hawa, zile siku za mwanzo honeymoon, sijui inaitwa fungate, tulikuwa tunawisha mikono na kufutwa nani na vitambara vile na nini, mke yuko hapo, kila mke yuko hapa, mara kakulisha mara hivi. Sasa ukimuuliza mwanamke mara ya mwisho kumlisha mumeo ni lini? Msinijibu, unajua mwenyewe, balil insanu ala nafsi basira. Mara ya mwisho kuoga na mumeo ni lini? Msinijibu, nyewe wenyewe mnajua. Mtasema wanaume hawawai. Mwanaume ukimzoesha babu hawai. Lakini sasa toka ile ile fungate ile, khalas intaha almawdu. Wanaume hawa waliokuwa sasa hivi hawa ambao hata kusoma mambo ya ndoa hawataki, lazima mtumie njia za kuishi nao. Haya, huduma, huduma, narudia kwenye huduma hapo, wala sio mambo makubwa. Uko kumlisha jambo kubwa, athari yake ni kubwa mno. Jambo dogo, lakini athari yake ni kubwa. Kwenda kumweka kwenye kiti ukamwambia kaa hapo, ukamwogesha, angalia dume itakavyochekacheka kama mwehu. Twapenda kuogeshwa babu. Mara ya mwisho kumwogesha mumeo ni lini? Wacha kuoga naye, kumwogesha hayafai. Kuna vitu vinaitwa athawabit na mutaghayyirat. Kuna vitu ambavyo vinakuja vikaondoka, lakini kuna vitu siku zote vipo. Kumwogesha mume ni kitu, ni ndio zile old is gold. Toka wakati huo mume wakati wote, kuanzia miaka iliyopita ya sasa hivi na ijayo, ukimwogesha mume anasikia raha, hata kama hakuna kiti, hata kama kwenye bomba la mvua ukamsugua mumeo na nini, lakini huna muda. Mumeo aoga, mtu aangalia, kuna move ya watu wapuuzi tu kuangalia mambo ya ajabu ajabu tu, mtu anaangalia move. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu atoka mgongoni kuna nongo kweli kweli, kama atakwenda kuanza kama mzee, mbona kuna nani huku? Ana wake wawili au watatu, hamna huduma. Watu wanatoka huko majumbani eti wameoa, mtu anafika kwenye daladala kwa anaambia wanawake, wanaambia mwambie wewe, mwambie nini, zibu haijafungwa.
Ametoka na mke, zipu haijafungwa shekhe, wa kumfunga zipu yuko wapi? Wewe watoka, mke amelala, tutaonana ukirudi tutaona, anajinyoosha, wewe watoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani shekhe. Tumeambiwa ad-dunya mataa wa khairu matai almar'atu salih. Dunia ni raha, raha namba moja ni mwanamke. Ndio raha hii vitu mnavyotufanyia. Hata dua uombewi ukitoka. Wewe uniombee dua, unajua mimi nitakwenda nitarudi huko. Kama ndio safari tena nafa, natoka kwa miguu narudishwa nimebebwa hapo. Hata kuniaga hukuniaga. Mnajisahau kina mama. Mnajisahau sana. Mkiambiwa sema mbona yeye anifanyie? Turudi huku nyuma, fanya wajibu wako, usiangalie upuuzi wa mwenzako. Mwenzako akifanya upuuzi, wewe fanya mambo ya kweli kweli. Na wewe waje upuuzi mtu gani na wewe akili yako itakuwa iko vipi? Mwenzako mwanaume afanya upuuzi na wewe mwiga yeye, mbona yeye anifanyie? Fanya. Na kwa nini wanawake wanakuwa na majibu kama haya? Ni hiki kitu kinachofuata hapa. Kipi ambacho natakiwa wanaume wa sasa hivi uishi nao kwa hali kitu gani? Al-ikhlas. Watu hawana ikhlas. Ikhlas watu hawana. Mtu anafanya kwamba nataka nilikamate buzi mimi. Nilifanyaje? Nilichune buzi. Sio afanye kwa ikhlas. Fanya mambo yako kwa ikhlas, alafu uone Mungu atakufanyia nini. Wallahi thumma wallahi, fanya mambo kwa ikhlasi, alafu uwe mume amekukwaza wewe. Unafanya jambo kwa ajili ya Allah, unamfanyia mambo mazuri kwa ajili ya Allah, mume amekukwaza hajatulia, uende kwa Mungu, ya Rabbi, namfanyia mume wangu kwa ajili yako, ananiudhi kweli kweli, lakini nafanya kutaka radhi zako. Mwenyezi Mungu muongoze huyo mtu. Wallahi billahi, Mwenyezi Mungu anajibu dua. Lakini wafanya nitaka nipate gari, nitaka nijenge nyumba, nitaka mfanye nini, utahangaika kwa waganga, utakwenda kufanya ushirikina, mtapanga foleni kwenye nyumba za waganga, mnaenda kuchoma. Maana hivi sasa malimbwata yamezidi. Kuna sehemu mmepita, mmeona watu naambiwa mganga huyo hapo, kina mama wengine wana niqab wamekaa, wanaenda, mmeonyeshwa, waona shehe hapo, wao wanaingia kwa mganga, mnaenda kutilia zenu malimbwata, mambo ya ajabu ajabu, mara mume unaona anaumwa hivi, mara hivi, mara mambo yanakubadilikia, ndio upendo kabisa. Alafu kesho Mungu anakungoja fi nari jahannam, innal mushrikina fi nari jahannam. Kumbe mambo yapo ya kufanya. Kina mama wapi mnakwenda wapi? Mtii mumeo. Hii kaelekeza Allah. Muhudumie mumeo, muhudumie, usiwe mvivu wa kumhudumia. Kila jipya unalolipata babu, mfanyie mumeo. Mume wako awe kama mtoto mdogo, adeke kwako, mdekeze. Wataka kumdekeza nani wewe? Mtu ambaye ndio pepo yako, wataka kumdekeza nani? Sasa yote haya ukiyafanya, kuwe na ikhlas. Ikhlas hapa kwenye ikhlasi hapa, wewe ukitaka Mungu uwe naye hivi, na maana hii mume ni riski kakupa Mungu. Sasa kuwa na Mungu namna hii, fanya mambo yako vizuri. Saa 10:30 tayari bado. Kwa hiyo kina mama, ili muwakamate hawa watu, fanya kwa ikhlasi, Allah atakuwa naye. Ikhlasi imewaokoa watu wengi sana, au mitume wote, kina Ibrahim mpaka moto haukumuunguza ni ikhlas. Kina Musa hao ikhlas, ikhlas tu. Yani ikhlas, ukiwa na ikhlas Allah hakuachi. Hakuna cha ibilisi, hakuna cha nani, kuna Allah yuko pamoja na wewe. Mtu mwenye ikhlas ndio huyo taqi, unakuwa na Allah. Lakini ukifanya kwa ajili ya nipende tu mume wangu, mume akugeuka sasa. Lakini ukifanya kwa ikhlas, ya Rabbi, huyu mwanaume ataniua mimi, umeniambia nimfanyie hivi, namfanyia kwa ajili yako ya Rabbi. Ila man takiluni, unaniachia nini? Nani unaniachia Mola wangu? Mimi nampenda sana huyu. Wallahi Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Uduuni astajib lakum, Allah anasema uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Mungu sio muongo, sisi ndio waongo. Ndio yule mtu yule ambaye ndugu yake anaumwa na tumbo, akenda kwa mtume, akaambia na mtume kampe asali. Alipompa asali tumbo likazidi kumuuma, akaenda tena kwa mtume, ambapo mbona tumbo lazidi kumwambia, Mungu amesema kweli, tumbo la ndugu yako limesema uongo, kampe asali.
Kenda tena tumbo limezidi, akamwambia Mungu amesema ukweli, asali ni dawa. Tumbo la muongo la ndugu yako limesema uongo, kampe asali. Baadaye akaja tena limetulia, kumbe ile asali ilikuwa ndio inafanya kazi. Wewe Mungu aseme kitu ni dawa alafu useme kisiponeshe bwana. Na hapa Mungu asema niombeni nitawapa, lakini wewe unayemuomba ukoje? Leo watu Mungu amuona hajibu, watu wanaenda kwa waganga kwamba mganga ndio atamtengenezea mambo yake, sio Allah. Na mambo wanaofanyiwa watu kwa waganga huko, hayo mambo wanaofanyiwa kwa waganga, yuko radhi mwili wote uonekane mtu anaenda kuna nini heshima yake. Subhanallah. Adhan
Baada ya alasiri tutaendelea.
ameniambia hiyo taadhini, alafu taswali, alafu watu wameingia kwenye pango wale watatu, hapana, hakuna njia ya kutoka, lakini walikuwa na ikhlas, wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilifanya hivi kwa ajili yako, kama umeyaridhia haya niliyofanya haya, ili jiwe lisogee. Allah anaambia jiwe sogea, nasogea. Alijapita mwingine na kwake alifanya kwa ikhlasi mpaka wanapita. Ni Allah huyo. Allah hamtupi mtu. Ukiwa na Allah hivi Allah hakutupi. Hawa wanaume tunaosema sio jamani, inatakiwa muishi nao kwa mtindo huu, kwa ikhlasi. Mtawafanyaje? Na ndio hawa, ndio kama nilivyosema, mkono wako ni wako, hata kama umeparalyze utaukata. Pua yako ni yako, hata kama ina makamasi utaikata. Sasa ishi naye hivi, wallahi ukiishi naye hivi utapata raha sana. Lakini una malengo yako mengine, hapo ndio utakaposumbuka sasa. Utaona Mungu pia hafai, nenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu asifai aliyekuumba wewe akamuumba na huyo mganga wako, ashindwe kutengeneza wewe mambo yako, ndio uweze kwenda mganga. Mtihani huu. Jambo jingine, unapomfanyia mume wako mambo, hii ikhlasi, yani la tantadhiri shukra min ahadin, usihitajie shukurani kutoka kwa yoyote, kwa sababu kuna wanaume kweli kama tulivyosema sivyo, hawana shukurani. Umempikia chakula kizuri, amekula ameshiba. Wanaume sio, amekula ameshiba, anyanyuka hata kuambia asante mke wangu, pia akwambia. Ndivyo tulivyo. Wewe atajua mwenyewe. Wewe sema innama wanasemaje, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Tenda wema wende zako, usingoje shukurani. Kama mumeo hana shukurani, Mungu hana shukurani? Atakayokupa mume na atakayokupa Mungu makubwa zaidi ni yapi? Kina mama, ya mume na ya Mungu. Mungu umemridhisha atakakupe yake, na mume naye umemridhisha atakakupe yake, makubwa yapi? Sasa tabu ya nini? Lakini kwa sababu malengo yetu ni mengine, si Allah, ndio maana kina mama mnapata shida mpaka mnaenda kwa waganga. Lakini kama lengo lako, mtu anaweza kusema mimi namuomba Mungu kweli kweli, lakini Mungu sasa, Mungu ni mwongo, Mungu hanijibu. Sasa tuseme Mungu ni mwongo? Mungu sio kweli? Wewe ndio sio kweli. Watu wangapi bwana, kuna visa vingapi kina mama wamemuomba Allah wamejibiwa, lakini wewe wamuomba Allah, akili yako utafikiria nikitoka hapa naenda kwa mganga fulani ndio wamuomba Allah hivi. Allah anakuona kwamba mpumbavu mmoja huyo, yeye anaomba mimi, lakini akili yake yote kwa mganga. Kwa hiyo hata kama hana shukurani, fanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana wenzetu wamekwenda kufa kwenye jihadi, amekwenda kwa ajili ya Allah. Kule kufa wala hakuoni, yeye anayoona, anamuona Allah tu pale. Lakini kwa kupenda kwetu dunia ndio yanatufika haya. Allah tumemweka pembeni, hatumtaki. Aliyekupa riziki ya mume ni Allah, aliyekuumbia huyo mume ni Allah, aliyekuumba wewe ni Allah. Sasa huyu humtaki, wataka nani? Unataka shetani. Innahu aduwwun lakum. Da. Jambo jingine katika maisha haya, kwa sababu watu wenyewe sio. Jamani, la kwanza nimesema nini? Nimesema kwanza wajibu wako, fanya wajibu wako, alafu mtii mume wako, muhudumie mume wako, alafu ikhlas. Na hii ikhlas ndio kubwa kuliko yote.
Alafu jingine, subira, asabru. Mtu yoyote mwenye kusubiri atafika kwenye mambo anayoyataka. Watu wote waliofanikiwa wamesubiri. Kina mama, nitawauliza nyinyi, kama sikusubiri nyinyi ungepata tena ujauzito mwingine kwa kile kivumbi cha mtoto ambaye umejifungua? Dharubu lake si la kawaida, lakini subira inakufanya ukubali tena ije na nyingine na nyingine na muwe na subira, asabru. Bila subira kila mume atakuoa atakuacha, kila mume utamuona ni mbaya, kila mume utaona mbaya. Watu hawa wanaume wenyewe ndio hawa, sio hawa, watakiwa muwe na subra. Bila subira huwezi kukaa nao, ni mbumbumbu, mzungu wa reli, hawana yoyo, wameoa, elimu ya ndoa hawana, na wajiona wajua mwanamume alivyo, wana kiburi fulani hivi. Akikuangalia mwanamke na wewe nini wewe sasa, kwambia kama hivi na kama huna subira na nini sasa hivi na wewe nini, chaa cha ng'ombe, moto hauzimwi kwa moto. Uliona moto ukazimwa kwa moto jamani? Moto uzimwa kwa maji. Nenda naye vipi? Akilegeza we kaza kidogo, akikaza we legeza, ndio unywele hauto katika. Lakini akaza na wewe wakaza, nywele sitakatika. Maisha ya ndoa ishini kama mtu unavyoshika unywele vile hutaki ukatike. Akivuta wewe, akilegeza waka namna, lakini akivuta na talaka ile basi. Tuishi maisha ya unywele. Alafu mkifanya mfanye kwa ajili ya Allah. Wallahi Mungu hatowatupa, atakuwa pamoja na nyinyi. Fanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twa huduma hapa, kwenye huduma hapa, labda niulize swali. Hoteli ikiwa na huduma nzuri na ambayo haina huduma nzuri, unaenda kwenye hoteli gani? Hata mashirika ya ndege wanaboresha biashara huko kwenye nani. Kwa nini wewe usiwe na huduma nzuri kwa mumeo? Utamuona mume wa mtu ana makucha marefu, mume hawaye na mambo mengi, wa kumkata kucha ni wewe. Leo kucha akitaka kukatwa mume akatwa, apelekwa kwa mganga. Akiagizwa mtu kucha kwa mwanangu utakatwa kucha wewe tena waambiwa mume wangu leo, wasumbuliwa kabisa namna za katwa zile hazitupwi. Takatwa hizo ambazo ukizitupa unafukuza riziki, kumbe za wewe kwa vizuri zapelekwa kwa mganga. Huduma kitu muhimu sana. Kitu muhimu sana. Ubize uwacheni kina mama. Mimi nimeshuhudia ambao nawajua live, wako wengi, lakini kuna ambao hao ndio hii mara ya mwisho hii ndio nikasema kweli wanawake wanajisahau mpaka wanafikwa na mambo kama haya. Maana najua mwanamke hapendi kuwa na mathna, hapendi wanawake wote dunia nzima mpaka waliopita. Lakini tafanyaje na Allah ashaweka. Huu ni mtihani. Ndio maana nawaambia akina Salimini, ukitaka kuongeza mke usiseme tu mimi nataka kuoa, utamuua mtoto wa watu. Nenda naye taratibu. Huu ni mtihani. Mimi nilishaoa mke wa pili, nilificha kwa Iringa huko kina Said Abdi. Nilioa mwana yule nikamweka huko mwisho wa mji. Sasa nimerudi natafuta njia ya kumwambia huyu mama sheheni, naanzia wapi mimi? Siku hiyo nikapiga raka mbili, nikamwambia bwana, naambia katumia siku ile, yani yeye mwenyewe alishangaa maana nilivyokuwa mtu si kama mcha Mungu kutoka wapi, yani yale mapenzi kama nimezaliwa nayo kila yani ninavyofanya kwa sana nataka langu nilifanya. Nikamwambia, alitulia yule mtoto wa kike, alafu alilia sana. Nilibembeleza sana, nilibembeleza mpaka sina cha kufanya, na mimi nikaamua kulia, maana mpaka naona huruma, wallahi nililia. Sikilize Sheikh Salimina, nyinyi mpo hapa, angalia hawa watu ni watu wazuri, Sisi kweli sisi ni wabaya sana. Baada ya kulia mimi nililia mpaka akawa yeye ndo ananinyamaza mimi. Nililia mpaka nikafanya zaitwaje zile za kama akanyamaza mimi. Umeoa kweli mume wangu? Nimeoa mke wangu. Alia na mimi nalia. Wakati ule sijakuwa baba Kiruwasha, lakini ule uchungu sana nilipokuwa baba Kiruwasha na nikasoma zaidi, nikaona kweli zetu hili jambo linawauma sana. Tutumie hikma na busara, sio kama hawataki. Hawa ni waumini, kitabu cha Allah wanakikubali. Kama hawakikubali watakuwa ni makafiri, lakini wanakikubali kile kitabu cha Allah. Lakini sisi ndio wenye matatizo. Sasa kumbe hampendi mathna, wataka uwe peke yako, sawa, itokee basi, hiyo ni makadiri Allah ashawe, lakini usisababishe. Kuna watu majumbani kwao hawa wafanyakazi wao ndio wamekuwa wake zao. Maana mama hana muda, mama hana muda, yule mtoto wa kike ndio akija kitagoti pale, chakula baba iki hapo, moyo unafurahi baba. Akija tena yeye ndio amepiga, akitaka nguo mke wake, mke wangu vipi, muulize nani anti, si nguo za baba zi. Mtu anaona imekuwa vizuri pasi ile na mfanyakazi, roho yake upendo unaingia, maana mambo mazuri, jubilatil qulub ala hubba, sijui chakula kufanya kila kitu ni yeye tu. Mama yuko busy na simu tu, maana ile nguo ni design mpya ile, si imetoka nani, yeye kazi yake ni hiyo tu. Amekwenda amekolea mpaka asema huyu namuoa huyu mtoto, onyesha atanihudumia vizuri, mke wangu hana muda kunihudumia, ana mambo mengine yeye. Hujakaa sawa, mwana achukuliwa huko. Ukija sasa si nimeamua kumuoa, kwanza kuhangaika kwa waganga sasa. Kwa nini umfukuze hapa afukuzwe? Mimi nimeona mwanamke ametoka kabisa, ametolewa nyumbani kabisa, mfanyakazi alikuwa anauza supermarket na ni binti wa Kitanga. Naambia dada, ndio umechukua hata, naambia sasa yeye mwenyewe sana mpango na mumewe, yeye kazi yake kuangalia mambo ya nguo tu, sijui na nini huko na nini. Mmeingia hapa tayari na mpwa wangu na mjomba yupo shaletwa. Nashukuru pia, maana kila supermarket nikifika, dada sina hiki, chukua pale, chukua pale. Sababu alhamdulillah, yote ni nyinyi wenyewe. Lakini mwanamume sasa ukimkamata basi tuwe kuoa oe tu, maana sio lazima kuoa wanaume wakulazimishwa waoe nani kuoa na nini, basi tu inatokea. Kuna mambo mengine ambayo yana maslahi vile vile katika jamii, lakini wengine sababu mimi mwanamke lazima nimuolee mke mwingine, ni wewe mwenyewe huna muda. Watumwa maji, mama Mahmud mletee maji, umekawa we anti au mtu Mahmud mletee babako maji. Hii angalia huyu mshamba mmoja. Maji mtu anaoletewa na mke wake ni matamu zaidi kuliko anaoletewa na mtoto wake au anaoletewa na mfanyakazi. Wewe una kazi gani hapo sio kumchukulia nani mumeo maji? Umekinai kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ndio maana kuna watu wanawafanyia waume zao mambo mpaka watu wengine umeenda kwa mganga na si mzizi si rizi babu, moyo wake umeridhi tu, mambo yangu tu mimi mwenyewe, si mganga la nini. Na nyinyi Mungu amewapa vitu vyote vya kuwatuliza wanaume, au hamna? Mmepewa. Walladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Mungu amewaumba nyinyi, yani nyinyi ndio mnaoweza kuwatuliza wanaume, na akawapa vitu vya kuwatuliza wanaume. Ni vitu gani? Baada ya kuswali tutakuja kuviongea bado tayari. Baada ya kuswali hivyo vitu mtanikumbusha vitu gani mlivyopewa na Mwenyezi Mungu vya kututuliza. Mfanyakazi kuna nani wale wanaitwaje wale wapo pale kwa Mtume, akasema kamwambia kumbe mfanyakazi. Akaenda Fatima, kufika Mtume Ayuba akamkuta Aisha, akamwachia salamu. Mtume akapata salamu, kaja ni usiku, akaja nyumbani kwa Fatima na Aisha na nani na Ali, akawaambia maneno yafuatayo: kusema subhanallah walhamdulillah mara 33, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 ni bora kwenu kuliko mfanyakazi.
Huyo ni mtume, sio mimi wa Kiruwasha, ni mtume. Tena amwambia mwanawe ambaye mikono mekundu, asema sikupi mfanya kazi, muhudumie mumeo. Leo nyinyi wanawake wa leo, jiko ili hapa na nini, jiko la sijui umeme, gesi, maji yale pale, sijui ubebi hata ndoo, pia wataka ufanyiwe kazi wewe na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, mbona mwavivu kiasi hicho jamani? Hamtaki thawabu nyinyi, hamtaki pepo nyinyi. Kila kitu kiko pale, pengine bomba liko hapo uwani tu, pia kila kitu lete, lete. Hamtaki pepo nyinyi kupitia kwa ume zenu jamani, mbona mwavivu namna hii? Mtu ajisikia raha na wafanyakazi watatu wanne, wala ukiangalia na mambo ya wafanyakazi watatu wanne wala hayapo. Mtihani huu. Sasa mume akiona mfanyakazi afanya mambo vizuri, watu wataka vitu vizuri. Mwana afanya kazi, ana adabu, apika vizuri. Maana kupika pia uingie jikoni. Tunapenda tupikiwe na wake zetu. Unamuona mke wako pale atengeneze ile juisi kwa mkono, sio Azam. Lete nani, unafanya mwenyewe kama kwenye blender, anafanya kwamba mke wangu anitengenezea juisi. Inajenga upendo ndani ya moyo. So mtengenezee babako juisi. Wewe mwanamke una nini wewe? Una umbize gani wewe mpaka umhudumie mumeo? Mume akija akikimbia useme mume amenikimbia, sija hakuna sasa. Haiwezekani mume akutafute huko. Kawaacha wote, kawapita, kaja kukoa wewe, alafu aje kuacha tu hivi hivi tu. Utakapoona matatizo ya mumeo jifikirie wewe kwanza, je, mimi sina matatizo? Kwa nini mume wangu afanye hivi? Jifikirie wewe mwenyewe unayomfanyia ndiyo? Au wataka kusema tu kwamba waume siku hizi hivi, wewe mwenyewe unayomfanyia mume wako ndiyo? Hayo ulioambiwa umfanyie wamfanyia? Kwa hiyo mama zangu, mimi sina maneno mengi, niwaachie muda wa maswali, lakini haya tuliyoyaongea hapa mimi nina imani wala hakuna mengine atajileta. Hii twa imebeba heshima, imebeba kila kitu, imebeba twa. Ukiwa mtiifu utakuwa umebeba vitu vyote. Ukiwa mtiifu wewe, mume akikuita mara moja utaitikia. Ukiwa mtiifu wewe utamheshimu mumeo. Ukiwa mtiifu mambo mengi, alafu utamhudumia mumeo wewe. Ukiwa mtiifu mambo yote utamsubiria mumeo wewe. Yafanye pamoja na ikhlas. Muhudumie mumeo kwa ajili ya Allah, usimuhudumie kwa ajili ya malengo mengine. Maana ukimhudumia mumeo kwa ajili ya Allah utaua ndege wawili kwa jiwe moja. Utapata upendo wa mume wako na utapata radhi za mume wako, za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana upendo wako unapatikana kwa mume, radhi za mume na Allah pia. Unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Lakini kutwa wewe ni mtu wa kulalamika tu, kutwa wewe walalamika tu, wewe hujioni unayomfanyia mumeo ambayo sio, walalamika tu. Hebu nendeni na hii system alafu muone inshallah mambo yatakuwaje. Nisiongee mimi tu peke yangu hapa palipobakia, naomba maswali yenu. Sio kwa mimi naongea, lakini mwakereketwa, kuna vile mbona kuna hivi, mbona kuna hivi. Sasa hivi uwanja ni wenu, niulizeni maswali, na kwenye maswali ndio kunaibua mambo mengi. Msisahau zawadi mahususi kwa bibi harusi, kwa yule amirati wenu nimempa vile vitabu inshallah. Naam, karibuni maswali au kuchangia. Maswali jamani, mko huru, sio tunatoka pale. Mimi nilikuwa nataka kumuuliza hivi nini, niulize, sio tushatoka eh, kaletwa wafanyakazi eh? Sasa sawa, sio mbaya, lakini mimi naamini nauliza swali. Kwa mfano mume kwamba mke wangu tulia, mimi nakuwekea kila kitu hapa ndani. Nisikilize vizuri mdada, ndio swali najibu. Mumeo amekuletea wafanyakazi wanne na wewe hapo ndani.
Ukamwambia mume wangu sitaki, taka nikuhudumie mwenyewe. Kinachoongeza mahaba ni kubaki na wale wafanyakazi wanne au kumwambia mumeo nataka nikuhudumie mwenyewe? Upendo unaongezeka wapi? Nijibu wewe nani? Upendo wapi unaongezeka? Eh? Sikusikii. Wapi? Wewe unataka upendo wa mumeo hutaki? Maana huu wa kujikomba yeye mwenyewe kauleta, lakini na wewe sasa wataka uongeze. Waambia mume wangu sawa, nashukuru kwa kuniletea wafanyakazi wale, lakini mimi mwenyewe nataka nikupikie mwenyewe, nataka nikuhudumie mwenyewe. Je, mume pale atajisikiaje? Sio uchawi unamfanyia? Uchawi wa halali huo. Kwa hiyo na wewe mwenyewe pia ujiongeze, sio ndio umebweteka basi mmeletewa wafanyakazi wale ndio umekaa kila kitu wafanyakazi, bila wewe umekaa tu. Waume nao wanapima hao kina wafanyakazi au kina nani Asia. Kama alikuwa na wafanyakazi ndio huyo Firauna, si alikuwa si ni mfalme si nani? Lakini Asia alimkamata Firauna mwenyewe, ndio maana hata hakumuua Musa. Kila akitaka kumuua ambaye na Asia, hebu tuliza boli babu, hatuna mtoto sisi, atatufaa. Ni kutokana na mambo ambayo alikuwa akifanyiwa na Asia. Lakini angekaa tu na akabweteka mambo yote afanywa na wale, angekubali, angeuliwa Musa. Kwa hiyo na wewe mwenyewe jiongeze, na usipende sana kufanyiwa kwa jambo ambalo wewe mwenyewe unapata thawabu. Ndio maana Muhammadu Rasulullah, kwani alikuwa anashindwa kumpa mtoto wake nani au wafanyakazi, mwanawe anayempenda Fatima, lakini anambia mwanangu, kufa kwa mumeo mfanyie kila kitu mwenyewe, sitaki kukupa mfanyakazi. Hebu angalia mtume wa Mungu asema hivi, wewe umekaa na wafanyakazi tu. Swali jingine, mmenielewa pia? Naam. Huyo ndio huyo mwanasheria huyo nimesoma naye ni Saudia huyo. Alinikuta kule alafu mimi nikaondoka nikamwacha. Kwa tulikuwa tunakaa rumu hii. Huyo amesoma sheria, au ni mambo ya kisheria. Muulizeni ushahidi. Mimi napapasa tu, lakini njooni mumuulize huyu. Tena mtumieni sana huyu. Saa naeka yani kwa sababu mimi napita njia. Shahidi yuko hapa. Ila nitajibu. Kuna kila mtu ana haki yake. Hata ukiwa wakiwa nne, ukiweka zamu basi wewe vile vile. Ana makosa sasa yeye. Yeye ana makosa. Mume akifanya hivyo ana makosa. Sheria iko sawa. Mtekelezaji ndiye anayekosea. Kwa hiyo
Sasa kuna swala swala anajielewa, lakini yote anajielewa.
Kwani wafikiri dada yangu anayeswali tu ndio haya mambo ya ndoa eh? Profesa sijui shekhe mawali sijui nini, yaani mambo ya ndoa ni mambo mengine kabisa. Utaona mtu ni shekhe kabisa, lakini hafuati taratibu za dini. Anaswali swala tano, lakini haya ni mambo mengine, pengine elimu ya ndoa hana.
Shida ndio inakuja hapo sasa. Wewe kama mtu wa haki, labda umeme wa mgao ulikuwa ni siku 3 siku 3, wewe umeme wa mgao umekuwa wiki nzima, kwa nini nani usibadilike? Saa nyingine ndio huko ulikuwa unaufanya, lakini sasa ndio ile wiki nzima mume hujamuona.
Nisikilize mimi sasa. Huyu ni mumeo. Mumeo ni binadamu eh? Binadamu eh? Anapatia na kufanyaje? Anapatia na au mumeo hakosei, si binadamu. Kwa hiyo mtu akikosea anatakiwa afanyweje?
Ukiambiwa utaonekana wewe
Usiseme hivyo. Kuja nijibu.
Yaani ilikuwa nimekuja usiku, akakwambia yaani nilivyotoka nimeongeza kitu kidogo, basi
Hebu nijibu kwanza. Nijibu hapo. Mtu akikosea anafanywaje?
Aambiwe.
Aambiwe. Wewe saa nyingine wewe huwezi kumwambia na ufikishaji wako sio. Si ana swali hapo?
Hata asipokwambia kama
Ndio mfano huo. Si ana watu wake wa karibu? Si ana wazazi au amejizaa mwenyewe?
Ukimwambia anakuambia subiria tutaonana saa 10, saa 10 utaonana asubuhi.
Sasa wewe sasa wewe waharibu sasa.
Anabadili na msikiti.
Hapana. Na wazazi nao watabadili.
Anasema
Na wazazi wake watabadili pia.
Mwingine kwa wazazi anasema hivi, niachie ndoa yangu, mimi ndoa yangu najua mwenyewe.
Sasa yakishafikia hapo, vyombo vya kisheria si vipo?
Sivyo vyombo vya kisheria? Watu wanaojua sheria si wapo? Mashekhe si wapo? Hii atapelekwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu watu wote amewapa haki. Mume ana haki zake, mke ana haki zake. Kama mtu anakwenda ovyo, anapewa dawa, anapewa nasaha, habadiliki, basi sheria mashekhe wapo. Lakini tabu mliokuwa nayo kina mama, mwataka kuyamaliza nyinyi wenyewe. Hapo sasa, wewe sheria ipo huijui, nenda kwenye sheria. Mume wangu hivi unavyofanya sivyo, navumilia lakini roho yaniuma, sivyo. Unaona bwana, unamwambia haelekei, tumia watu wa karibu, wazazi wake na nini. Unaona bwana, wewe umeozeshwa na wazazi wako na yeye, ndio maana ikatakiwa yatakiwa watu wa huku na watu wa huku, yaani mtu kutoka kwa upande wa mke na mtu kutoka kwa upande wa mume. Yanazungumzwa. Yakishindikana, hawa wazazi ya wao waliowaozesha watajua wafanye nini. Lakini ubaya wetu sisi twaamua sisi wenyewe, lakini sheria ni nzuri tu. Kwa hiyo yeye ana makosa, anataka kuambiwa kuwekwa sawa sawa. Kama hakutaki angekuacha, lakini hakutaka basi tu, kama binadamu amepindapinda, awekwe sawa. Alafu na wewe pia jiangalie, na wewe je, una msimamo wa dini? Saa nyingine Mungu anakupa adhabu kupitia kwa mumeo. Upo. Saa nyingine unaweza kumwona mume amepinda, lakini kumbe yule Mungu anakupiga bakora pale pale kupitia kutokana na wewe, nawe msimamo wa dini huna, wamkosea Mungu. Na wewe jiangalie, je, ndiwe?
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.